Nafikiri kwa sababu pia kuna ile decency.
Kwa haraka. Eh.
Nafikiri alikuwa ameandika barua na Media Council ambao walikuwa wanapanga hii mdahalo, walikuwa wame met all the conditions and requirements ya wale wagombea wa urais. Nafikiri yeye kujitoa inaonekana na kwamba ni project wakati ambapo naibu wa rais, so haina ile effect, kwa sababu kama angekuwa na agenda angekubali ground rules, kwa sababu alimkubalia mgombea mwenza wake aingie ile round 1 na mgombea mwenza wa Waihiga Mwaure. Na hiyo ndio mpango ambayo ilikuwa imewekwa hapo mbeleni, na kuna sababu kwa nini wale ambao wanapanga walikuwa wameweka hiyo mpangilio.
Aha. Sawa. Aha.
There is a reason.
Naam. Kiongozi, hebu Wajackoyah amejitoa kwenye mdahalo. Cherargei anasema kwamba hii ni project bado. Swala ambalo limekuwa likizungumziwa sana na wana Kenya Kwanza akisema kwamba Wajackoyah ni project ya Azimio One Kenya. Unazungumziaje matamshi haya?
Na unajua watu wa Kenya Kwanza wana shida. Chochote ambayo inapita mbele yao wanaona kama ni mradi ambao mtu ameileta. Kwa hiyo sasa wakiona Wajackoyah kama ni mradi wetu ni sawa tu, kwa maana ni kati ya Wakenya ambao tuna uhusiano. Lakini hii haimaanishi kwamba tuna mradi ambao tunaweka. Katika siasa usiweke mtu kama mradi. Anaweza, ukiweka mtu kama mradi, yeye huweza akashinda. Vile watu wa Olympics, ukiweka mtu kama peseta, mwisho utaona huyu anaweza shinda wewe.
Naam.
Kwa hiyo itakuwa vyema sisi tujue kwamba Wajackoyah ana chama chake na pia na wale watu ambao wanamshauri. Na labda aliona ingekuwa vyema wote wawekwe katika ngazi moja. Labda ingekuwa vyema kama mwaka 2013.
2013. Naam.
Yani wote walikuwa hapo. Juzi tu ndio nilikuwa nimeanza kuwa na shida wakati ulikuwa na wagombea karibu 40. Lakini walipopunguza mpaka 4, naona wangeweka wote 4. Haimaanishi kwamba kama mimi sina umaarufu, sina mawazo. Hii haimaanishi kwamba popularity is not equal to effectiveness of a candidate. Jambo la pili, mwenzangu amezungumza kuhusu mambo mengi ambayo iko katika ratiba yao. Wakisema wana plan kufanya nini mambo ya kilimo. Wao mwaka 2017 kiongozi wao yeye mwenyewe ndiye alisema hatuwezi kuingia katika mjadala. Sijui nini imemtia shime kiasi kwamba sasa anataka kuingia kwa mjadala. Ndio tukasema vile alisema wakati huo hata sisi hatuingii. Rais Kenyatta hakuingia kwa mjadala lakini alishinda uchaguzi. Sisi hatujaingia kwa mjadala, lakini tangu tuanze mikutano ya Azimio kuanzia Nakuru na kuzunguka nchi nzima, tumekuwa tukijadiliana na wananchi. Na tutamalizia ile tunaita town hall meeting kuzungumza na wananchi. Si kuzungumza na wale ambao labda wanatushuku kwamba tuna miradi zaidi ya moja. Mradi wetu ni ushindi tarehe 9 mwezi wa 8.
Kwa hivyo unavyosema Arap Kirwa ni kwamba huu mdahalo ungekuwa kwamba wote wakuwe kwenye meza moja.
Wote wanne wawekwe katika meza moja.
Wote wanne wakuwe kwenye meza moja. Naam.
Ndio sasa wajadiliane, kwa maana hata kama mtu labda ana ushawishi katika nchi, ana mawazo ambayo inaweza kusaidia hata wale ambao wanagombea viti wapate mwongozo na mwenendo kuhakikisha kwamba yale ambayo yamesemwa na wenzao ndio wanaweza kutumia wakiunda serikali.
Aha. Naam.